Mimi naitwa Betha Mabula Kinungu, ni mkazi wa Kahama, mkoa wa Shinyanga. Mimi ni mfanyabiashara. Mimi nimedhulumiwa haki yangu na mtu anaitwa Tumsime Modest Tibaijuka. Nimedhulumiwa fedha yangu muda mrefu sana. Huyu mtu tumefanya naye biashara katika mazingira mazuri kabisa, lakini wakati tunafanya naye biashara kuna mikataba ya kisheria ambayo tuliandika. Mikataba hii ipo. Nimejaribu kutumia njia za kiungwana kwa kushirikisha wazee wa Kahama, watu wa Kahama ili waweze kutatua tatizo hili. Huyu Damas Tumsime ni Mnyarwanda ambaye amepewa uraia Tanzania. Mtu huyu amenirudisha nyuma sana kishughuli na kimaendeleo. Mimi ni mfanyabiashara ninayekopa pesa benki. Nakopa pesa benki, ni mama ninayejihangaikia kutafuta riziki za watoto wangu na familia yangu. Lakini nimefanyiwa mambo ya ajabu sana na huyu mtu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba nimejaribu kutumia njia za kiungwana muda mrefu. Huyu mtu alinikabidhi hati yake na tuliandika mikataba ya kisheria na nikawa nimempatia hizo fedha. Lakini cha ajabu, huyu mtu amegoma kulipa pesa yangu na anaendelea na shughuli zake kama kawaida, anafanya shughuli zake kwa kutumia hiyo hiyo pesa yangu, huku mimi nikiendelea kudaiwa na benki na kushtakiwa na benki, kudaiwa hizo fedha nizirejeshe. Kwa hiyo mimi nimeenda mpaka Mahakama Kuu ya Shinyanga kuomba haki yangu itendeke. Cha ajabu na cha kushangaza, nimehudhuria hiyo kesi karibuni mwaka mzima na kidogo, lakini kwa kweli nilichofanyiwa haki yangu haijatendeka hata kidogo. Nina masikitiko makubwa sana. Ninamuomba jaji kiongozi anisaidie, kwa sababu kesi jinsi tulivyotoa ushahidi, mikataba na mwenendo mzima wa kesi, kwa kweli wakili wangu amefanya kazi nzuri. Hakuna sehemu niliyoona kwamba kuna shida. Mimi nimepeleka mashahidi 6, nina mikataba, nina vidhibiti na kesi imesikilizwa, watu wametoa ushahidi. Lakini cha ajabu, jaji wa mkoa ndio aliyekuwa anaisikiliza hiyo kesi, jaji wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Mahimbali. Kwa kweli hajanitendea haki, mpaka nimejiuliza sana kwamba hivi jaji alikuwa hasikilizi wakati tunajieleza, au hakusoma huo ushahidi vizuri, hakupata muda wa kusoma ushahidi vizuri? Kwa sababu kesi jinsi alivyoihukumu ni tofauti na jinsi sisi tulivyoongea. Na bahati nzuri sana ushahidi tulioutoa ni wa maandishi, sio ushahidi wa mdomo. Ushahidi wa maandishi, mashahidi wana ushahidi wa maandishi, mimi nina ushahidi wa maandishi. Lakini cha ajabu jaji aliyoongea mengine sijui kayatoa wapi, kwa sababu alichokiongea ni tofauti kabisa na ushahidi tulioutoa. Mwenzetu hajaleta shahidi hata mmoja mahakamani, kaja yeye na mwanasheria wake, lakini mimi nimekuja na wanasheria wangu pamoja na mashahidi 6. Tena nilikuwa na mashahidi zaidi ya hao. Jaji akasema hawa hawa wametosha, kwa hiyo tufunge nifanye maamuzi. Ikabidi tukubaliane naye. Cha ajabu cha kusikitisha, jaji huyu baada ya kumaliza kuihukumu kesi na kumpa tuzo ya ushindi mtu aliyenidhulumu mimi milioni 295, amempa tuzo ya ushindi na bado akaninyang'anya hati mimi ambayo nimekaa nayo miaka 4 kwa ajili ya kulinda pesa yangu ambayo nilipewa kama dhamana. Ameninyang'anya hati, amemrudishia huyo ninayemdai. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa kwamba kulikoni. Mimi naomba msaada jamani. Naomba hata Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi kunisaidia. Mimi ni mama ninayehangaika kutafuta riziki na ninakopa benki. Sasa naenda kufanyiwa hivyo kweli, sehemu ambayo mimi niliamini Kwamba nitaenda kupata haki yangu ya msingi. Kweli leo hii mahakamani mimi ninaenda kunyanyaswa, kunyang'anywa hata kile kidogo nilichonacho ambacho kinaweza kikakomboa haki yangu. Anarudishiwa yule yule aliyedhulumu milioni 295 na hati yangu tena ninanyang'anywa, anapewa. Kwa hiyo huyu Mnyarwanda yeye ameongea maneno ya uongo mtupu mahakamani. Anasema mikataba yote haitambui, alishikiwa mtutu wa bunduki na polisi ndio akasaini huo mkataba. Hiyo mikataba akasaini chini ya ulinzi wa polisi. Kweli polisi siku hizi wanadai madeni. Halafu jaji hakutaka hata kujiridhisha kwamba kutafuta hao watu kwamba wako wapi hao waliomshikia mtoto wa bunduki. Kweli mtu ashikiwe mtoto wa bunduki na polisi asiwajue hata sura zao? Halafu mimi hati ninayo miaka 4. Huyu mtu mbona hajaenda hata kuripoti popote kwamba alipoteza haki yake? Na tangu ashikiwe, anaposema ameshikwa na mtoto wa bunduki, mbona hajawahi kwenda kulalamika kwamba mimi nimeshikwa na mtoto wa bunduki? Na kesi tumetembea mwaka mzima, huyu bwana hajasema kama alishikwa na mtoto wa bunduki. Kesi imefika muda wa hukumu mwisho, anatoa ushahidi, anasema maneno ya uongo ya kuidanganya mahakama. Ina maana hata hao mashahidi niliyopeleka wote hao kweli walikuwa wanaenda kutembea tu huko mahakamani. Jaji labda alitaka apewe ushahidi upi ili aelewe kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ni dhalimu, ambaye yuko tayari kufanya chochote katika hali yoyote. Kwa hiyo mimi ninamuomba sana jaji kiongozi anisaidie, kwa sababu mimi niliamini kabisa kwamba pengine kwa jaji kuna haki itatendeka. Mimi ninaomba sana, kesi yangu mimi imeanzia hapo hapo Mahakama Kuu. Haijaanzia wilayani wala haijaanzia wapi, imeanzia Mahakama Kuu kwa sababu nilishauriwa hivyo na mwanasheria kwamba hii hela ni kubwa, ni lazima iende Mahakama Kuu. Kwa hiyo mpaka ninaenda ninaamini kabisa kwamba Mahakama Kuu haki yangu itatendeka kulingana na vidhibiti nilivyo navyo, vielelezo vyangu vyote. Sasa cha ajabu, hata siku ninaenda kuchukua vielelezo, jaji nimepewa na wale nikaambiwa kwamba jaji ameshampa hati yangu original huyu mtu ambaye ni Damas Tumsime, ambaye mtu huyu kwa sasa hivi anatangaza kuuza kiwanda, na hati amepewa hata siku 60 hazijaisha za rufaa. Yaani ni watu hawajajua mimi nitakata rufaa au vipi, wamemaliza kesi wakapeana hati. Sasa ni hali gani hii inayoendelea kweli wa Tanzania? Tutafika. Mimi ni mama ninahangaika. Mwanaume yule anaamua kujitoa fahamu kunidhulumu mimi, tena anaenda kusaidika na mahakama tukufu ambayo ni mahakama tunategemea sisi wanyonge tukapate haki zetu kule. Mimi nina muda mrefu nahangaika na hilo. Nimetafuta ufumbuzi katika hali ya amani. Nimetafuta ufumbuzi kwa kuwashirikisha watu wa Kahama ambao ni wananzengo wa Kahama. Hakuna mtu asiyelifahamu hili. Leo hii naenda kunyanyasika, mtu anaambiwa kwamba yeye ni mshindi, anarudishiwa hati yake na bado anaenda kutafuta watu wa kuwauzia. Ina maana mimi naomba serikali inisaidie, ninaomba jaji kiongozi anisaidie mimi kupata haki yangu kutoka kwa huyu Mnyarwanda. Ndio ombi langu hilo, mimi kilio changu na kiwakilisha. Naomba hata watu wote wanasheria wa haki za binadamu, wanasheria wa haki za binadamu na wengine waliangalie hili. Mimi nimenyanyasika kwa kipindi kirefu sana, na hapa nilipo mimi benki inanidai hela, na mimi mwenyewe ninakopa hizo hela, sio za kwangu, nadaiwa, mimi ni mkopaji, mpaka nafikia hatua ya kushtakiwa mimi kwa ajili ya pesa ambazo mtu mwingine amepewa ushindi bila sababu. Naamini bila sababu, kwa sababu ushahidi tulioutoa sio hayo ambayo jaji ameyafanya. Mimi naomba msaada huo, naomba kusaidika kwa Watanzania. Ninaomba hata vyombo vya habari mnisaidie kupaza sauti hii. Mimi ni mtu mchache mno kudhulumiwa hela zote hizo na huyu baba ambaye yeye anaendesha shughuli zake kama kawaida. Hapa nilipo ninatakiwa nilipe mapato ya TRA, ninadaiwa na TRA, ninadaiwa, lakini mimi haki yangu inang'ang'aniwa. Nafanyaje mimi? Mwisho wa siku mimi nitauziwa mali zangu, hata hicho kidogo nilichonacho kitauzwa kwa sababu ya mtu ambaye amepewa ushindi bila sababu. Hakukuwa na ulazima wa mimi kunyang'anywa hati kule mahakamani akapewa. Ina maana mimi hati nilienda mahakamani kupeleka hati niende nikanyang'anywe ili apewe mtu ninayemdai kweli?
Kwa hiyo mimi nimeumia sana, nimeumia sana mpaka kufika kuja kuwatafuta nyie vyombo vya habari. Yaani mkae mkijua kwamba na siku ninatoka mimi kule mahakamani kuchukua vielelezo vyangu, nilipangiwa utaratibu wa kutekwa, yani wa kukamatwa na polisi ili nifunguliwe kesi ya ugaidi. Sasa mimi na ugaidi wapi na wapi? Maana hata dereva niliyekuwa nimemkodi, dereva taxi, amekamatwa, ameshindishwa polisi, anahojiwa kwamba ulimpitisha wapi huyo mama baada ya kutoka mahakamani? Ulimpitisha wapi? Maana tulikuwa tumepanga tuwakamate. Tulikuwa tumepanga tuwakamate, nyie ni magaidi, mlikuwa mmepanga kwenda kulipua mahakama ya Shinyanga. Kweli mimi na kulipua mahakama ya Shinyanga wapi na wapi? Naambiwa kwamba nilikuwa nimevaa kininja. Wakati siku hiyo mimi hata kitambaa mimi huwa sifungi mara nyingi, sana sana huwa navaa kofia, lakini siku hiyo nilikuwa niko, nywele zangu zilikuwa ziko wazi. Lakini yule dereva ameshindishwa polisi. Huyo dereva taxi yupo, mnaweza mkaenda stendi ya Kahama, hata madereva taxi wa stendi ya Kahama wote waliona ambush aliyopewa huyu mtu kwa ajili ya kukamatwa, kwamba mimi nilitaka kwenda kufanya tukio mahakama kuu ya Shinyanga la ugaidi. Sasa mimi nimekuja kupiga kelele hapa, Watanzania waelewe, hata kama itatokea leo nimepata shida, wajue kwamba ni wapi waanzie, kwa sababu maisha yangu yako hatiani sasa. Mnyarwanda huyu anatumia vyombo vya dola kupotosha, kuwapotosha. Kwanza amewasingizia kwamba walimshikia mtoto wa bunduki hao hao polisi. Huyo huyo tena anakuja kusema kwamba mimi nikamatwe, anatuma polisi wanikamate kwamba niende nikafanyeje? Mimi nilitaka kuvamia. Sasa nilitaka kuvamia, ina maana huyu Mnyarwanda amekuwa nani? Au anatumia vyombo vya dola kupotosha? Apotoshe mahakama, apotoshe nani polisi kwa kutunyanyasa sisi. Mimi nimemkosea nini? Ina maana mimi kufanya biashara na mtu ni dhambi mpaka napitia mateso yote haya? Mimi naombeni msaada wenu. Naomba mpaze sauti, hata kama mkisikia nimetekwa, nimetupwa, nimefanyaje, jueni kwamba mimi shida yangu iko kwenye kudai haki yangu. Kwa hiyo ninapodai haki yangu naonekana mimi ni mbaya, naanza kutafutwa nibambikwe kesi. Namuomba sana jaji kiongozi anisaidie kuhakikisha hili swala langu linasikilizwa. Tumekuweka nia ya kukata rufaa. Kwa hiyo tunaomba jaji kiongozi anisaidie, na ikiwezekana jaji kiongozi aingilie kati, hiyo hati ichukuliwe mkononi mwa huyo bwana, kwa sababu huyu bwana anatangaza kuuza, na mimi hiyo hati ndio ninayoitegemea iweze kulipa hili deni. Maanake hii hati nilipewa mimi mwenyewe kwa ajili ya usalama wa pesa zangu ambayo nimeenda kunyang'anywa mahakamani. Kwa hiyo ninamuomba jaji anisaidie, jaji kiongozi, jaji mkuu, waliangalie hili kwa macho mawili. Tumeambiwa twende mahakamani tukapate haki zetu, lakini sasa haki zetu ndio hizi kweli jamani? Yani tunanyanyaswa makusudi mazima. Mimi naomba jaji kiongozi aliingilie hili, apitie faili langu vizuri, ataona hiki ninachokiongea, kwa sababu ushahidi nilioutoa mimi sio huo ambao umesemwa na jaji. Dereva taxi, kwa sababu kwanza nilipata taarifa kutoka kwenye chanzo kingine kwamba mama unatafutwa kwa kesi ya ugaidi. Kwa hiyo mimi nikajiuliza, ni kwanza nilicheka kwamba mimi na ugaidi wapi na wapi jamani? Mimi ni mzaliwa wa pale pale Kahama, nimekuwa pale pale Kahama, sehemu zingine mimi nakuja kutembea, nakuja kufanya shughuli zangu na kurudi. Kwa hiyo sasa ninapoambiwa mimi kwamba ni gaidi nilijisikia vibaya. Lakini tukaamua kumtafuta yule dereva, akasema kweli mimi nimeshindishwa polisi, ninahojiwa kuhusu kwamba wewe ni gaidi. Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe sina hamu, lakini nimekatazwa nisikwambie. Sasa wewe umezitoa wapi taarifa? Mimi nikamwambia mimi taarifa nimepewa kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo tueleze kwamba kwa nini, kwani mimi ni gaidi? Wewe hujawaambia kama mimi huu unanipeleka mahakamani kwenye kesi? Eti tumeambiwa mlienda mmevaa ushungi na mmevaa ushungi, mmevaa na kininja. Kwa hiyo na nikawa naulizwa kwamba ulimpitishia wapi yule mama? Mbona tuliwasubiri sana pale Tinde ili tuwakamate? Maana ulikuwa umebeba gaidi. Na akaambiwa kwamba humu kwenye gari yako kuna mzigo umesahaulika ambao ameuacha huyo gaidi. Sasa yule kijana akamwambia mimi sina mzigo wowote niliobakiza kwenye gari na ninayembeba ni huyu mama kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tuliamua kumpigia RPC usiku ule ule kwamba mama, mbona sisi tunatafuta kwamba sisi ni magaidi, kuna shida gani? Akatuambia kwamba atakuja kulishughulikia.
Kitu ambacho hajafanya, hatujamuona kuja kule Kahama, na mpaka sisi tumesafiri kuwafuatilia nyie huku. Kwa hiyo tukirudi tutamtafuta, lakini alitupa ushirikiano wa kwamba yeye hapendi wananchi wanyanyasike. Kwa hiyo akatuambia kwamba atakuja kulishughulikia, lakini hatukumuona.
Na hayo matukio yalitokea tarehe ngapi kama unakumbuka?
Tukio hilo la kwenda kuchukua ushahidi
Angalia kwenye message.
ilikuwa tarehe, tukio hilo la kutaka kubambikwa hiyo kesi ya ugaidi lilikuwa tarehe 20, taarifa mimi nilizipata jioni ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024.
Mwezi wa tatu.
Ya, mimi ni mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi, lakini pia niko na wenzangu wa Nipashe na Raia Mwema. Ya, kuna taarifa ya mwananchi mmoja huko, ni mfanyabiashara mmoja huko anaitwa Betha Mabula.
Betha mwanamke.
Ni mama. Ya, huyu mama alikuwa na madai yake na mfanyabiashara mwenzake walidhulumiana, akawa ameenda mahakamani. Lakini sasa naye katika kufuatilia nyaraka kwa ajili ya kukata rufaa, baadaye akapata taarifa kwamba alikuwa anatafutwa na askari polisi, walikuwa wamemvizia maeneo ya Tinde wamkamate ili wampe kesi ya ugaidi kwamba alitaka kwenda kulipua mahakama, lakini baada ya kumkosa wakawa wamemkamata yule dereva aliyempeleka pale mahakamani, dereva taksi,
Mahakama gani?
Mahakama Kuu Shinyanga. Sasa tulitaka kufahamu wewe kama RPC taarifa kama unazifahamu amekufikishia, tujiridhishe.
Hapana, mimi hizi taarifa sina, na bahati nzuri nina tabia ya kukagua vitabu. Mimi sina.
Yaani huyu mama mwenyewe hajawahi kutaarifu kwamba kuna kuletea malalamiko kama hayo kwamba taarifa hizo.
Kwanza hata simjui. Umesema Betha Mabula? Hapana,
Umjui?
wala simjui.
Ndio, kuna biashara mmoja yuko hapo Kahama, huwa anashughulika na biashara ya mazao.
Yeye amesema yeye kwa mujibu wa taarifa zenu amesema kwamba alikuja kwangu
Ulikuwa mnawasiliana naye kwenye simu?
huyo mama mfanyabiashara ambaye anakaa wapi?
Yeye ni mkazi wa Kahama.
Au nimesahau kama binadamu, sikumbuki.
Inawezekana, lakini baada ya kumuuliza akasema alijaribu kuomba msaada kwako, ukawasiliana ukamwambia kwamba basi ngoja utalifanyia kazi.
Unajua kufanya kazi kwenye simu kama binadamu unaweza ukasahau, lakini mtu akija personal akaripoti, mimi ni kitu ambacho siwezi kusahau, sikumbuki.
Okay.
Labda kama una mawasiliano naye aje, mimi niko free, aje.
Sawa.
Ndiyo.
Haya, nashukuru kwa taarifa hizo.
Haya, asante.
Okay.